Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
George Ambangile, tetesi zinasema kwamba kocha Gomes pamoja na benchi la ufundi wamekalia kuti kavu. Of course tunajua wote kwamba makocha wanaajiriwa ili wafukuzwe. Tumrate sasa kocha Gomes na kile ambacho amekifanya kwa wekundu wa Msimbazi Simba tangu ameingia mpaka sasa.
Ametoka tu kutoa tuzo ya kocha bora.
Mhm.
Yaani sasa kama kuna rate nyingine zaidi ya hapo sijui ni ipi. Champions League amefika robo finali. Kwa hiyo ametoa mataji mawili msimu uliopita. Kwa ni rate gani ambayo nyingine ambayo labda atakuwa anahitaji? Kitu ambacho labda wengi wataka kusikia niseme kwamba anafukuzwa au anabaki, na wengi ambao wananisikilizaga wanajua katika vitu ambavyo nilishawahi kusema, sio tu Tanzania, Afrika, barani Ulaya, duniani kiujumla. Hakuna siku mtu yoyote atakuja kunisikia kwenye media nitaongea kwamba kocha fulani afukuzwe, kwa sababu kwangu mimi hiyo ni too personal, sio kazi yangu. Hiyo ni kazi ya watu ambao wamemwajiri. Mimi kazi yangu ni kutoa mtazamo wangu kuhusu upangwaji wa kikosi, mbinu, timu inavyocheza. Lakini kusema kocha fulani afukuzwe au abaki, that's not my job. Yaani hiyo sio kazi yangu. Kwangu mimi hiyo naiona iko too personal. Sio kazi yangu kabisa kusema kocha yule afukuzwe, kocha yule afukuzwe, kocha yule afukuzwe. Kwanza sishangai kwa sababu katika dunia sasa mchezo wa mpira wa miguu umekuwa ni mchezo wa matokeo. Yaani haijalishi rekodi yako iliyopita ulifanya nini.
Yeah.
Ukishakosea tu watu wanasahau kitu ulichokifanya nyuma, kwa hiyo wanaanza kukuhukumu hapo hapo. Wakati Simba wanafanya vizuri msimu uliopita kwenye ligi, jinsi walivyokuwa dominant, wanatawala sana, walikuwa wanacheza kwa mamlaka, kila kitu ilikuwa ni Gomes, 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 Gomes. Kwenye Champions League ukiacha ile mechi tuna Kaizer ugenini, lakini mechi zote tu Gomes, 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 Gomes. Sasa hivi ghafla imeshasaulika, kitu ambacho mimi mashabiki ninawaelewa kwa sababu najua mpira wa miguu ulipo sasa hivi. Yaani hata ufanye vizuri vipi, twaa mataji matatu treble, na Pitso ametoka kutoa Champions League, ameenda kufungwa kwenye Super Cup ya kule. Pressure tayari imeshakuja. Mtu ambaye ametoka kutoa Champions League hata miezi minne haijaisha. Ndivyo ilivyo mchezo wa mpira wa miguu. Makocha sasa hivi wanaishi katika pressure ya mara kwa mara. Kila akigeuza hivi shingo huku na huku, pressure, pressure, especially katika hivi vilabu vikubwa. Na sasa hivi imekuwa mpaka katika vilabu vidogo. Hata vilabu vidogo sasa hivi vinaona vina mamlaka tu ya kufukuza kocha pale tu wanapohisi okay, mbona hajapata matokeo katika mechi nne?
Mfano mzuri tumeona kwa Geita yaliyotokea.
Yeah, it happen. Kwa kwanza hata makocha wenyewe pia wanaelewa. Yaani kiukweli sasa hivi hata Gomes mwenyewe anajua kwamba nisipoendelea kupata matokeo chanya, of course kibarua changu kitaota nyasi. Kwa sababu ndo mchezo wa mpira wa miguu ulivyo, watu wanahitaji saa hizi matokeo. Uwaburudishe bila matokeo ni useless. Kwa hiyo watu wanahitaji matokeo. Baadaye unaweza ukawa wanapata matokeo alafu hawaburudiki uwanjani, nao pia ni pressure. Ni kama kipindi kile Yanga walipokuwa na ule kocha Msebia. Walikuwa wanapata matokeo lakini wanaona soka sio zuri, watu waka haiwezekani.
Burudani hamna.
Kwa hiyo that's football, ndo maisha saizi ya walimu wa mpira wa miguu. Yaani pressure utakutana nao mara kwa mara. Yes, alifanya tactical errors zilionekana, makosa ya kimbinu, lakini kwangu mimi huwa ninaamini siku zote mchezo wa mpira wa miguu ni combination ya benchi la ufundi na wachezaji. Kila mmoja lazima anakuwa anawajibika, kwa sababu kama kocha amekusaidia wewe kufika mpaka lango la timu pinzani na umetengeneza nafasi, ni jukumu la mchezaji kuweka mpira wavuni. Simba walitengeneza nafasi za kutosha kipindi cha kwanza. Nani jukumu lake kuweka mpira wavuni? Sio jukumu la kocha kuingia uwanjani na kumshikisha mchezaji mguu kupiga vizuri kufunga, ama kumdirect kichwa vizuri kufunga. Ni jukumu lako mchezaji kufunga. Kwa mchezaji wewe mwenyewe pia lazima uwajibike kwamba umechangia kwa timu kupata matokeo mabaya, kwa sababu ulipata nafasi zingine ni 1v1 na golikipa, umeshindwa kuweka mpira wavuni. Kwa hiyo kwa bahati mbaya sana, na hiyo ipo kwamba hakuna CEO, hakuna mwenye mali, hakuna mwenyekiti, hakuna rais wa klabu ambaye atafukuza wachezaji 30. Timu ikipata matokeo mabaya, hata kama wachezaji watatu wamekosa mmoja, wawili wamekosa 1v1 na golikipa mwingine kakosa yeye na nyavu, timu ikafungwa, atakaenda kufukuzwa ni kocha, kwa sababu hawezi kufukuzwa wachezaji 30, atafukuzwa ni kocha.
Ngumu sana.
Lakini ukweli kama mchezaji anakosa yeye na golikipa au yeye na wavu na bado kocha anaenda kulaumiwa, Ndio wimbo wa taifa kwa bahati mbaya kwa makocha, na wenyewe washakubali sasa hivi kwamba hata mchezaji anaweza akapiga back pass fupi, mtu kaipitia akaenda kufunga, timu ikipoteza hiyo mechi na ni mechi muhimu, kocha unfortunately kocha ndo atakayefukuzwa. Lakini ukweli ni kwamba nani kapiga back pass ambayo ni fupi? Ni beki kapiga pasi fyongo. Sasa mimi nimemfundisha kupiga pasi fyongo? Hapana, ni yeye jukumu, sio PlayStation yule. Yeye lazima awajibike uwanjani. So kwa Gomes najua pressure lazima itakuja, especially kwa vilabu vikubwa duniani kote, na kwetu sisi hapa Tanzania Simba ni moja ya klabu kubwa pamoja na Yanga. Kwa hiyo ukifanya matokeo akiwa sio mazuri, na ndio imekuwa mwendelezo tangu kwenye Simba Day, Ngao ya Jamii, mechi kwenye ligi ni kama vile wako convincing sana, washawishi sana. Hata mechi ya ugenini waliocheza na Jwaneng hawakushawishi sana. Kwa hiyo ni mashabiki ni kama wanafananisha kile cha msimu uliopita na wanaangalia msimu huu, alafu wanaunganisha jinsi wanavyoangalia wapinzani wao wanavyocheza kwenye ligi, wanaona tuna problem hapa, hapa tuna tatizo, haiwezi ikawa inaendelea hivi. Na mara nyingi katika vilabu vikubwa pressure huwa inaanziaga kwa mashabiki.
Kama hii ambavyo imeanza baada ya matokeo ya juzi.
Yes. Yeah, kwa hiyo mashabiki wakiwa wanalalamika sana, ile pressure inaenda mpaka kwa viongozi. Kwa viongozi wakuwa wanaona mashabiki wanalalamika sana na sisi tumeanza kunyoshoa vidole kwamba labda tufanye maamuzi. Kwa hiyo unaweza ukakuta ni rahisi sana kusema ukiwa nje, lakini unapokuwa kiongozi, ndio maana mara nyingi unaona hata Abramovich huwa hakawii kufukuza mtu. Wewe ukakuta tu mashabiki wanalalamika, klabu yoyote hatuchezi vizuri, hatuchezi vizuri. Kwa viongozi wanakuwa under pressure kwa sababu timu haipati matokeo. Lakini inawezekana viongozi wanajua kabisa sababu ya timu kutopata matokeo na zikiufundi wanazifahamu, labda ni A, B na C, na wanajua suluhisho lake labda sio kumfukuza kocha kuendelea kubaki, lakini pressure inayotoka huko wanaona haiwezekani, lazima tuchomoe uwaya huyu mtu labda aende.
Sports Arena.
Je, ni wakati sahihi kwa uongozi wa Simba kumfuta kazi kocha mkuu Didier Gomes ama pia ni wakati wa kuendelea kumwamini na kumpa nafasi zaidi?
Maneno yamekuwa mengi sana. Musa Jacob Mwakisu umemsikia Pawasa. Mtazamo wako ukoje katika hayo ambayo ameyasema, lakini kwa vuguvugu hili ambalo linaikuta klabu ya Simba?
Nafikiri ni matokeo ya kawaida katika mpira Mwanaidi, kwa sababu hizi lawama zinakuja baada ya Simba kupoteza na wengi wanajaribu kuzungumza. Mfano kama kaka yangu Boniface Pawasa anazungumzia juu ya approach, lakini moja kati ya kitu ambacho labda yeye alitakiwa pia kukumbuka, wakati Simba wanacheza dhidi ya Plateau, Mwalimu Sven wakati ule akiwa ni kocha mkuu aliamua kucheza kwa nidhamu kubwa sana dhidi ya Plateau, na mashabiki hata baadhi ya viongozi walijaribu kukosoa kile ambacho Sven alichokuwa anakifanya, kwa sababu wanaamini kwamba utamaduni wa Simba ni all the way, kwamba wanakuja wanapambana na wewe, hawakuogopi. Na uzuri ni kwamba Simba walipocheza na Galaxy hapa Jumamosi, kila mtu aliona walicheza vizuri kipindi cha kwanza, kwa maana ya kucheza kwa kasi, lakini matatizo madogo madogo tu ya ubinafsi wa wachezaji wa Simba ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kupelekea mechi hiyo kuwa mbaya kwao, kwa sababu kuna muda unaona wachezaji wanadharau kuwa na utoaji wa pasi wa haraka, lakini pia hawapeani nafasi. Kila mmoja alikuwa anataka kuonyesha yeye ni bora katika namna ya ufungaji. Kwa hiyo ni makosa ambayo sawa, benchi la ufundi kuna baadhi ya makosa wamefanya. Mfano kwenye sabu ya Banda, mimi binafsi kuna muda nilikuwa naona kwamba alistahili kutolewa licha ya kuingia kwake, kwa sababu kuna baadhi ya nyakati alikuwa hafanyi kazi yake kwa ufanisi, alikuwa anakuwa mbinafsi, lakini pia alikuwa hawasaidii Simba wakati ambapo walipokuwa hawana mpira. Kwa hiyo alikuwa ni dhaifu, ni kitu ambacho kilikuwa kinahitaji benchi la ufundi kiweze kufanya maamuzi ya haraka. Hapo naweza nikaungana nao, lakini kwa ujumla ilikuwa ni approach sahihi kwa aina ya Simba wenyewe wanavyopenda kucheza wanapokuwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, kwa sababu ya mfano wa kile alichokifanya Sven baada ya kuwa na uongozi wa goli 1-0 dhidi ya Plateau, na alipokuja hapa akajaribu kupaki basi, watu ndani ya Simba wengi baadhi hawakuweza kufurahishwa na ile approach. Kwa hiyo hili linakuja baada ya matokeo ya kutolewa, lakini kuna vitu vingi sana. Inawezekana Simba kuna kitu amekiamua, labda wanajua zaidi juu ya mwalimu Da Rosa, lakini mimi binafsi namna ambavyo nimekuwa nikimuona na kumsikiliza, namuona ni mwalimu ambaye mwenye maarifa makubwa ya mpira wa miguu, ingawa ipo changamoto moja kubwa, ni mwalimu ambaye anakosa pia vigezo vya kukaa kwenye benchi katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika au kombe la shirikisho. Hii ni changamoto kubwa sana. Sijui ni kitu gani ambacho kinaendelea ili mwalimu aweze kupata ile yani vibali au kupata cheti kile chenye kumwezesha.
Hapo si ni kuingia tu darasani.
Yeah, of course. Sasa ndo yeah, sasa sijajua nini kinachoendelea, lakini hii ni changamoto moja kubwa sana.
Mpaka Januari huko.
Sababu ukimwangalia mwalimu Daroza anakuwa anakaa kwenye majukwaa, kuna muda anatamani kuwasilisha kitu, lakini sasa mpaka atumie simu, unajua message ambayo inakuja kwa mtu wa pili, huwezi jua nini ambacho anachokwenda kumwambia yule mchezaji. Inawezekana akashindwa kufikisha kwa usahihi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja.